Sasa party leader wangu Uhuru Kenyatta amedefect, ameenda ODM. Tumfuate ama tuendelee na safari yetu? Tuendelee na safari yetu. Ukiona sasa mimi nilienda nikatafuta marafiki, sasa tuko na Musalia Mudavadi, tuko na Weta, tuko na Kenya Kwanza. Hii muungano mnakubali? Mnakubali hii muungano? Hii muungano ni muungano ambao watu wameamua wenyewe kwa sababu ya uchumi ya Kenya yetu. Jana tumeona harusi nyingine ambayo ilikuwa harusi ya kulazimisha. Hata Kalonzo na Raila hawezi angaliana kwa macho, wameitana majina. Hii harusi hapa zinakaa ya ukweli. Siona Mudavadi kuna furaha na Ruto kuna furaha, ile ingine ni ya kupangwa. Hiyo wataweza kweli? Sisi tumekuja pamoja kwa sababu tunajua shida kubwa ya Kenya yetu ni shida ya uchumi. Tulikuwa na mpango mzuri wa Jubilee ya kuinua vijana wetu na kuinua watu wa biashara. Watu wa biashara wamegongwa. Kule kwangu Nairobi, wanabiashara wanaambiwa mambo yao ni counterfeit. Kila siku KRA inazunguka na GSU ikisumbua watu wa biashara. Vijana wetu wa bodaboda wamenyanyaswa. Na mimi nawaambia kwa sababu wamesema crackdown itaisha. Wale wote walilipa 35,000 kesho waende wazichukue kwa police station. Wale wote wamelipishwa pesa 35,000 waende wazichukue. Kwa sababu maisha, tusikizane, maisha imekuwa ngumu, si ni kweli? Bei ya mafuta imesonga 250, sasa ni 400. Handshake. Bei ya mkate kutoka 45 ni 60. Handshake. Bei ya unga ya kupika imefika ngapi? 120. Handshake. Mambo ya gesi imefika 300, 3,350 kwa sababu ya handshake. Mnakubali hiyo? Hata sukari imepanda. Hata mara ya kwanza kwa historia ya Kenya sisi tunakumbuka chumvi imepanda. Jamani, suluhisho ya Kenya ni watu watano kushikana ama ni uchumi kwanza? Si uchumi kwanza? Wangapi wanakubaliana twende pamoja mpaka State House?